Jina yangu Brigitte Tantine, natokea katika state ya Greeley, Colorado.
My name is Brigitte. I come from Colorado.
Nilikuwa na ugua hii mguu yangu ya kulia.
I had a problem with my right leg.
Yaani kuna wakati sikukuwa tena natembeza gari, nilikuwa nafaa nikianza kutembeza nasikia mguu nauma.
And there was a time I couldn't drive the car because as soon as I get in the car, I would start having pain.
Sasa nilikuwa nafuatilia Bishop kwenye TV, kwenye YouTube.
So I followed Bishop on YouTube.
Siku moja alikuwa anahubiri akasema
And one day he was preaching, and this is what he said.
watu wote ambao wako kwenye gari, wako barabarani, mshimame niwaombee hata kwenye mitandao.
Anyone who is driving anywhere, just pull your car on the side. I'm going to pray for you.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe unaendesha gari, naomba upaki mahali pa usalama, Mungu anakwenda kushuka.
To you that you're riding a car, please park somewhere, a safe place. God is going to descend.
Wewe unayetembea barabarani ama mjini ama dukani, ninaomba chukua nafasi dakika chache, simama hapo ulipo, ondoka kwenye eneo ambalo ni hatarishi, maana Mungu anakujua.
To you that you're walking on the road, on the town, on the shop, take a few minutes, stand where you are, but move to the place that is dangerous, because God, He knows you.
Na kutoka sasa, kama uko tayari nimuite yeye, maana yeye ndiye mhudumu wa patakatifu pa patakatifu.
And from now, if you're ready for the man of God to call him, because he's a servant of the holy of the holy.
Ushuhuda unaendelea.
Na mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa nikipika.
And I was at home cooking.
Njoo nikaacha kupika nikaenda kusikiliza.
And I stopped cooking. I went to listen.
Saa alianza kuombea watu akisema watu wote waguse mahali pako panauma.
And he said, anyone who is in trouble, just put your hand where you feel the pain.
Na mimi nikagusa kwenye huu mguu.
And I touched my leg.
Na nikasikia mguu inatetemeka sana.
And my leg began to shake.
Sasa nikasema hivi mtumishi wa Mungu atakuja huku Dallas
And I said, well, now that he's coming to Dallas,
na mimi nitafika huko nipate uponyaji.
I'm going to Dallas as well.
Na nilitoka huko nikafika,
So I came.
na jana niliingia kanisani nikajikuta niko hapa mbele.
And yesterday I came to church. I found myself, I was up here.
Na hiyo tatizo ilikuwa inaniuma sana, nilisikia imeisha.
Now, and the problem is over.
Na hiyo nasema namshukuru Mungu na mimi namshukuru mtumishi wake Bishop.
So, Bishop, thank you so much. And I thank God as well.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amena.
Amen.
Asante sana.
Amen, amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus.